Talks with Abby Chams ni nini?
Teen Talks with Abby Chams, yani ni kama like, let's say if you ukitranslate directly, mazungumzo na Abby Chams. Na ni mkutano wa vijana niliuandaa kwa sababu waga nikienda labda Insta DM au email waga nakuta kuna watu wengi vijana kama mimi wananiuliza, "Abby, yani mimi na tatizo hii na changamoto hii, naomba unisaidie, give me advice." Nikakuta kuna vitu vingi sana sana ambao sio mimi tu ambao napitia, lakini vijana wote kumbe tunapitia haya mambo yote pamoja. Kwa hiyo nikataka kufanya kitu kama kongamano ambayo haiko too serious, yani iko too casual, ambapo vijana tunaweza kukutana tukaongelea hivi changamoto tunavyopitia na jinsi vya kuvitatua and overcome them pamoja. 'Cause yani vijana tunaweza kukutana at joint sijui wapi, tunaenda party, tunaongelea vitu ambavyo havina maana. Sasa kwa nini tusikutane kuongelea vitu ambavyo vitatujenga? So that basically, hiyo ndo Teen Talks, what Teen Talks is about.
Okay. Sawa. Pengine labda umesema kwamba kuna changamoto ambazo unakutana nazo na vijana wengi wanaku-DM wanakuelezea changamoto ambazo wanazipitia.
Yeah.
Kwa tathmini yako ambayo umefanya mpaka sasa hivi, labda ni changamoto zipi ambazo vijana mara nyingi huwa wanazipitia?
Kuna la kwanza ni kuna hiyo tatizo ya lack of confidence, yani kutokujiamini.
Okay.
Kuna watu wengi they have that insecurity, na pia depression, msongamano wa mawazo. Kuna vijana wengi wana vitu ambavyo vinapitia alafu wanafika mahali wanakuwa na msongamano wa mawazo, they become depressed, wanakuwa na anxiety, stress, alafu wanazishikilia, hawana mahali pa kuenda kuongelea. So I feel like the biggest problem ni kwamba hawana support system. Watu wengi wana wazazi ambao ni wakali, wakiongea nao wanagombezwa. So that's the biggest problem. Waga watu wananiambia na hii tatizo, lakini sina mtu kuongea naye, sina mahali pa kwenda, na ndio maana nilitaka kuorganize hii, tunaweza kukutana, yani wanapata mahali pa kuvi express themselves, kwa sababu usipo express vitu, yani stress, yani kama unajua soda uki shake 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 shake, pressure inapanda inapanda, ina build ina build. Sasa ni kama soda, let's say, yani unakuwa na ma pressure, ma stress zinapanda panda panda paka you explode and you don't know what to do. Yeah.
Okay. Nadhani itakuwa ni event yako ya pili ya Teen Talks with Abby Chams. Pengine utofauti wa event ya kwanza na hii ya pili ni nini?
So tofauti ya kwanza na ya pili, mimi mwenyewe waga nafanya hizi event, lakini mimi mwenyewe sijui kila kitu. So bado najifunza. So I guess naweza kusema tofauti ya kwanza ni kwamba I feel like nina mengi zaidi kushare na vijana wenzangu, ni kuna vitu vingi nimejifunza, kwa hiyo nitakuwa na share nao. Lakini pia this time tutakuwa na panel. Yani panel ina maana tutakuwa sio mimi tu ambao naongea, lakini pia tutakuwa na yani watu wengine ambao tunawafahamu, yani ni vioo vya jamii, influencers ambao nao wamepitia hayo hayo changamoto, bado ni vijana lakini sio wadogo sana, na watakuwa pia kutupa shauri on this day.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwingine mwenye swali?
Na umesema kwamba watu wengi wanaku-DM wanakuambia matatizo yao.
Of course.
Najua yako mengi sana. Na kwenye panelist yako wewe mmejipanga labda kuyajibu yale mengi ambao wanakuwa wanakuuliza kupitia DM?
Ndio, tutakuwa tuna maswali ambao yani tutakuwa I think na maswali 10 ambao nimezichagua ambazo ni very vina pop up sana sana ambao tutawauliza, lakini pia watu ambao wame attend watakuwa pia na nafasi kutoka audience kuuliza wenyewe maswali ambao wanazo pia.
Okay, labda Abby, wazazi wana nafasi gani kwenye hii panel yako?
Yeah.
Kwa sababu wazazi ndo mara nyingi labda wengine hawazungumzi na mabinti zao, ile issue ya uoga.
Ni kweli.
Wana nafasi gani kwenye Teen Talk kama hii?
Kwenye hii kongamano. Kwa kweli kwenye hii kuna wazazi wengi waga wanapenda kuja, lakini waga ninawaambia wanaweza kuja lakini wabaki nje, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vijana wanaogopa kuambia watu wakubwa, yani wazazi. Yani wakija hawatakuwa free, wataogopa labda mzazi wangu yuko hapa, nikianza kusema na changamoto sijui na boyfriend sijui na nini, anaogopa sasa kuongea. So waga hii the way nimeitengeneza, nataka iwe vijana tu, yani kama marafiki, let's say tunakutana na lakini hao tunakuwa na ma specialist ambao ni wakubwa, yani sio wazazi, ili hata wakiongea hawaogopi. Unajua sasa ukianza kusema kuna mzee, kuna mzazi amekuja, anaogopa kuwa yani hawi huru. Yeah.
Na kuhusu umri, ni miaka mingapi mwisho miaka mingapi ambao wanatakiwa kuattend?
13 mpaka 25. Lakini kuna panelists wetu ambao sio wazee sana, lakini wana experience, wanaweza kutupa ushauri. Yeah.
Okay. Abby Chams, tunaamini kwamba moja kati ya changamoto kubwa ambayo mara nyingi vijana huwa tunapitia ni kwenye masuala mazima ya mahusiano, relationship. Kama Abby Chams na Teen Talks, nyie mmejipangaje ama kwenye suala hili mnawasaidia vipi vijana?
Yeah, Kama nilivyosema, tutakuwa tuna session ya Q&A ya maswali, na swali ambayo itakuwepo pia itakuwa ni swali ya moja ya mahusiano. So watakuwa pale, mimi kama mimi binafsi na miaka 18 tu na sijawahi kweli kuwa na mahusiano. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapa wengine ushauri, lakini nilivyosema pia mimi ninajifunza. Kwa hiyo wale wakubwa ambao watakuwepo ndio watakuwa wanashauri, explain wanapitia nini and how to overcome certain challenges. Yeah.
Okay, umesema una miaka 18 tu right now, eh?
Yeah.
Lakini mtu anawezekana anawaza, anafikiria kwamba imewezaje kuwa unafikiria vitu kama hivi vya kujaribu kutaka kucoach your fellow like teenagers na vitu kama hivi.
Yeah. Yeah. Sijui, yani mimi I don't know, nimekuwa tu tofauti. Yani hata nilipokuwa like I'm growing up with friends, yani nikiwa na marafiki waga nakuta tu nawaza vitu tofauti. Yani kuna saa zingine naenda nje na marafiki, let's say tunaenda dinner, na yani wanaongelea tu swala ya maboyfriend. Mimi naona kama malengo yangu ni tofauti, na nilikuwa nataka kuwa impact vijana wengine pia kwa yani sisi kama vijana, unajua wengi tunasema, "Ah, sasa hivi mimi na miaka 18 tu, let me yani ni live life, nita think about these things baadaye." Lakini kwa nini uanze baadaye wakati sasa hivi ndo unaweza, yani una hiyo energy, hiyo nguvu, kwa sababu wewe ni kijana, kujenga maisha yako sasa hivi. So this Teen Talks pia napenda kuwa inspire wengine wao hivyo pia.
Okay.
Unadhani labda umri sahihi wa kuwa na mahusiano ni kama miaka mingapi?
Ah, sijui. Unajua siku hizi kuna watu wa miaka 15, lakini naona like I think labda miaka 18 kuendelea.
So right now you ready?
Mimi binafsi I don't know. I'm not really ready. Lakini naona kama ukifikisha miaka 18 ndo labda akili ime mature, imekamilika, yani unaweza kuthink. So yeah.
Okay. Tunaamini hiki sio Abby Chams tu peke yake amekiandaa. Pengine tunatamani kuwafahamu wale ambao wako nyuma ya hiki ambacho kinafanyika leo.
Yeah. I mean, okay, so Teen Talks ni it's not a very big team, lakini mama yangu na ambaye pia ni manager wangu, dada yangu mkubwa ambaye pia ni manager wangu. Yani it's yeah, that's it. Lakini pia sio sisi tu ambao tumeplan, pia tumekuwa na sponsors wengi ambao wametusaidia kama CRDB Bank. Yani wamekuwa sponsors kubwa sana, Atsoko, Hugo Domingo wametusaidia na decor na kila kitu. So it's like it's very integrated, people from all over now. It's great to see kwa sababu inaonyesha yani the way community inaona umuhimu wa kuinvest kwenye vijana wetu. So
Okay.
Okay, umeanza Dar es Salaam, pengine sasa kuna mikoa mingine ya nje huko vijana wana changamoto nyingi sana.
Yeah.
Itaishia Dar es Salaam ama umeplan nini kuwafikia vijana? Maana tuliona Rwanda pia ulisogea, lakini Tanzania ni kubwa, vijana wengi wanatakiwa kufikiwa.
Yeah. Ndio.
Umeplan nini hapo?
Yeah. Yeah, mwaka huu nimeplan kwanza Arusha kabisa, this year lazima tuende pale Arusha na mikoa nyingine nyingine pia lazima tufike kule.
La mwisho, unapata support sana kutoka kwa wazazi wako, especially mama.
Yeah. Yeah, sana sana.
Unaambiaje akina mama wengine ambao pengine watoto wao wana kitu fulani, wana uwezo fulani, wana kipaji, lakini pia wao wanahisi kwamba kule ambapo wao wanataka watoto inawezekana wanapotea? Wewe unaambiaje wazazi wa design?
Yeah. Ningependa kusema tu, unajua mzazi ndo ni rafiki wa kwanza wa yani ya mtoto. Yani mimi na marafiki, lakini yani my best friends ni mama na baba. Yani na hao ni watu ambapo yani you can always give them the best advice. Ukikaa nao mbali, unajua ukiwa unakuwa lazima upate advice mahali somewhere. Kwa hiyo kama haupati kwa wazazi, wataenda kuipata mahali pengine ambapo yani watapata ushauri ambao sio isn't the right one. So kama mzazi, yani jitahidi tu kuwa karibu na watoto wako, 'cause kwa kweli nisingekuwa karibu na wazazi wangu, I don't think ningekuwa nilivyo leo.
Okay, tunaweza. Shukrani sana.
Asante.
Tungepata hata watoto wawili kwa sababu nadhani hiyo na nini itakuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.